List na tuachie fire.
Hello.
The boss, piga makofi kwake. The boss, piga makofi kwake. Wewe, Tolo the boss, Tolo the boss. Moja hiyo. Tolo pili, tolo pili, tolo pili hiyo. Tolo tatu, tolo pili, tolo. Alizo Tolo the boss. Ya mwisho funika ukumbi. Funika ukumbi ondoke. Funika ukumbi. Tolo the boss hayo. Wewe.
Hello, hello, hello. DJ.
Asante DJ, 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 DJ.
Nipe nafasi kwanza. Nipe nafasi kwanza DJ.
DJ. Kwa heshima kubwa tunataka tutambulishe ngoma yetu ya mwisho kabla hamjasambaratika wapenzi, lakini tunamwomba GC pita mbele. GC pita mbele, kuna sababu nimekuomba tokea mapema umekataa, njoo mbele.
Ebana.
GC nakuomba kwa heshima yako, nakuomba uniheshimishe basi mara ya mwisho. Haya, asante. Unaweza kuongea maneno matatu tu. Asante, nashukuru kuja basi, na chochote ulicho nacho utaachia. Na track namba 1 Rock Nation watashika maiki pamoja na Oji.
Sherehe oye! Nafikiria hii ni mara ya kwanza kuja kwenye uzinduzi wa albamu ya msanii wa Camp, na siku zote mi huwa na wasapoti, japo huwa sifanikishi kuja, huwa na wasapoti hata kusubscribe channel zenu, views, music zenu.
Asante. Asante.
Ya mi kiukweli napenda mziki wa kambini, napenda sana.
Asante. Asante.
Ya wasanii wengi mimi na wasapoti japo hata kwa mawazo.
Asante.
Ya sio lazima utoe pesa, hata kwa mawazo ni kusupport.
Asante, asante.
Ya na kuja kwangu leo hapa ni kwa sababu kuna nyimbo fulani mliwahi kuimba nyinyi wawili.
Yeah.
Ya ile nyimbo nilikuwa naipenda sana, hata mke wangu anaipendaga sana.
Asante.
Ya na huyu ni jamaa yangu ndo alinihusisha, nilikuwa sijui.
Ndio.
Akaniambia kwamba madogo zetu wanatoa music, wanatoa album EP, ya sio album ni EP. Ya nikamwambia kwamba nikipata muda nitakuja. Na kweli leo nilipata muda.
Asante.
Mara nyingi napataga muda Jumapili, lakini Jumamosi sipatagi muda. Na alikuwaga na wasanii wengi. Nafikiria hata P-Boy aliwahi kunialika kwenye uzinduzi wa albamu yake, ila bahati mbaya sikuweza kufanikisha kuja kwa sababu mimi huwa napenda sana kuja kwenye uzinduzi sehemu kama hizi, sio labda kwenye ma village nini, hapana.
Asante.
Ya, na mara nyingi mimi sherehe ambazo huwa naingia huwa ni sherehe za usiku.
Asante.
Ya, lakini hizi za mchana siwezagi. Kikubwa naweza nikawaambia nyinyi ni wasanii wazuri sana, mnajua kuimba, mna talent nzuri, mnaweza. Ya, labda kunaweza kuwa watu wanaweza kuwakatisha tamaa, msikate tamaa. Ya, kuna watu hawapendagi maendeleo ya watu wengine, ipo. Ila nyinyi, mimi bila unafiki, mnajua, mnajua, mnajua tena.
Asante, asante, asante sana. Yeah.
Na zawadi nilionayo mimi ni ndogo sana, ni ndogo sana.
Ndio.
Nilikuwa sijajipanga vizuri, ila siwezi kushindwa kutoa zawadi kwenu kwa sababu mimi napenda mziki wenu.
Ndio. Asante.
Na zawadi nilionayo
Makofi kwake.
nitawatolea shilingi
Piga makofi. Anaitwa GC, GC, GC.
nashindwa kutangaza.
Oya, chochote chochote chochote. Achia mzee, tunakukubali mnyama wewe.
Acha zawadi sitoitangaza.
Asante. Naomba niipokee kwa heshima kubwa.
Ya, nitawapa zawadi.
Asante. Weka hapo hapo. GC moja.
Usihesabu, usihesabu, ushaambiwa usihesabu.
Haya.
Yes.
Hii zawadi hii niweke hapa au ni present kwenu?
Iweke kwenye sehemu husika brother.
Selector, mix, mix.
Ushauri wangu ni kwamba Hakunaga mtu wa ajabu duniani kwanza. Naamini ipo siku mtakuwa wasanii wakubwa. Ila kikubwa, silaha kubwa kwenye maisha yetu sisi ni kuishi vizuri na watu wote. Unaweza kuniona mimi kuna baadhi ya wasanii hapa camp wananiimbaga, sijui jise mwana poto, sijui aje. Sio kwamba nawapaga chochote, hapana. Yani ni kwa sababu naishi nao vizuri. Ukiwauliza wasanii wengi hapa, uulize P-Boy atakwambia vizuri kuhusu mimi, utamuuliza Follow atakwambia vizuri kuhusu mimi, utamuuliza Nyago atakwambia vizuri kuhusu mimi.
Piga makofi kwa GC, makofi, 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 makofi.
Ni wengi. Nasikia lazima atakwambia vizuri kuhusu mimi. Yaani kikubwa ni kuishi vizuri na watu. Na ukikaa ukiangalia, nafikiria tarehe 26 nilikuwa na birthday mwezi uliopita. Nilipostiwa na wasanii ambaye ni Nyago, nilipostiwa na Follow na wakati ni waasimu. Jiulize kwa nini nilipostiwa na P-Boy, sijui unaelewa hicho kitu. Yeah. Yaani kuishi vizuri na watu ni silaha kubwa sana tena sana. Kiburi ni zero. Yeah, ningewatakia hii kazi yenu muwe vizuri, muishi vizuri na watu na naamini mtafanikisha.
GC, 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 kabla ukaja unashia mic, naomba mpe mic kidogo.
Nawatakieni kazi njema.
Jamani, huyu ni mtu ambaye ninasema ukweli, mimi namheshimu. Hana hela. Msitoke hapa mkaanza mfuatilia eti ni hivi, jamaa ana hela. Kwa heshima kubwa nakuomba nisaidie hata 10,000 mzee, 10,000 tu. Sina kuomba mbele za watu sasa una 10,000 tu mzee, kama baba baba.
Hello.
Basi poa, DJ Onyama, andaa kitu, andaa kitu.
Subiri, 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 subiri. Subiri.
Tunamwalika mkurugenzi na msimamizi wa vijana aje mbele. Amevaa nguo za kitamaduni, nguo za nyumbani, hana lolote, lakini amesema DJ, DJ, shout out. Na katika usimamizi wake tunamwomba GP anaitwa Nyaka Epombo, mzee wa gym, Je Asha, msindikize mzee. Simama kidogo mzee wangu, kuna mheshimiwa pale akufuatilie nyuma. Kwa heshima kubwa nakuomba tafadhali, nakuomba mzee. You are my brother from another mother. Love you so much. Stand up please. Simama brother. Hautaki brother, simama kidogo. Basi njoo. Njoo na wewe Jean Claude. Haya, huyu ni mheshimiwa mkubwa sasa, tumpige makofi sana. Wewe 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 wewe. Ana neno la kudokeza. Amepongeza vijana wa Talent Music. Zasta the boss in the house. Yeah, baba. Sasa karibu.
Wasanii oye! Jamani, tuna kila sababu ya kukaa mpaka muda huu.